Anapowasili katika hospitali ya Nairobi Women's kwa ushauri wake wa kila mwezi, mtoto huyu wa kike mwenye umri wa miaka 13 ana makovu ambayo hayajulikani ni lini yatapona. Miaka 2 iliyopita, babake mzazi aliyestahili kumlinda alimgeuka na kumbaka. Na sio mara moja kama anavyotuarifu mamake ambaye wakati huo alikuwa amejifungua mwanawe wa pili.
She came back and told me, "Mami, unajua ile time tulikuwa tunakaa na daddy alikuwa ananifanyia tabia mbaya." Sasa nikakuwa I was shocked.
Fauka ya hayo, mumewe alikuwa amempachika mimba mfanyakazi wao wa kinyumbani, na alipokwenda kupiga ripoti katika kituo cha polisi kilichokuwa karibu, maafisa wa polisi badala yake waliamua kumkejeli.
One police officer told me he would like to meet that guy who had 3 wives in the house.
Ni tukio ambalo limemwathiri mwanawe kimasomo na kisaikolojia, huku wakisubiri kuchukuliwa kwa hatua za kisheria ambazo zinajikokota. Kwa mjibu wa hospitali ya Nairobi Women's, idadi ya visa vya ubakaji dhidi ya watoto inaripotiwa kuongezeka kwa asilimia 7 hadi 10 shule zinapokwenda likizoni. Asilimia 94 ya watoto wanabakwa na watu wanaofahamika kwao vyema.
They're either fathers, biological stepfathers, they're either teachers, brothers, uncles, caregivers.
Iweje unapobakwa? Saa 72 baada ya tendo la ubakaji ni wakati unaoweza kufanikisha au kuhujumu kesi kuhusiana na ubakaji. Hivyo washauri wanapendekeza kutooga au kujipangusa, kutochana nywele, kutoweka nguo kwenye karatasi za plastiki, kujiwasilisha katika hospitali iliyo karibu haraka iwezekanavyo kupata matibabu ya kwanza ambayo kwa kawaida huzuia maambukizi ya virusi na kupata mimba.
Let them know what is an acceptable touch, for example. When do you allow somebody to touch and who should you allow to touch you?
Na changamoto za uchunguzi wa polisi ni gani? Zaidi ya hayo, kibarua kigumu kwa mawakili ni kuthibitisha kuwa kitendo cha ubakaji kilitokea. Yeyote anayepatikana na hatia ya kumbaka mtoto anapokea kifungo cha miaka 10 na kwa kosa la jaribio la ubakaji ni miaka 5. Kiumri, yeyote anayepatikana na hatia ya kumbaka mtoto mwenye umri chini ya miaka 11 anapokea kifungo cha maisha, ilhali anayepatikana na kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka kati ya 12 na 15, kifungo kisichozidi miaka 20 kitatolewa. Na ikiwa mhasiriwa ana umri wa miaka kati ya 16 na 18, kifungo ni miaka isiyopungua 15. Kufikia mwezi wa Januari mwaka huu, kwa mjibu wa jopo kuhusu dhulma za kimapenzi, ni washukiwa 4698 pekee ambao wamepatikana na hatia ya ubakaji na kufungwa gerezani kwenye majimbo tofauti. Wiki jana Rais Mwai Kibaki aliidhinisha mabadiliko katika kipengee kilichokuwa kikimkandamiza mhasiriwa wa ubakaji kwa kumwadhibu endapo mahakama itashindwa kumpata mshukiwa wa ubakaji na hatia. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.